E bwana, siku zote tunaamini kwamba upendo wa kweli haufi, na ni kwa sababu kuna kitu ambacho kipo kwenye upendo wa kweli. Kuna uaminifu, kuna mapenzi ya dhati, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo havipatikani kwenye mapenzi ya uongo. Sasa pale ambapo unampenda mtu kwa dhati kabisa, alafu unaona kwamba kuna mtu mwingine ambaye anafanya mtu yule usiwe naye karibu, yani kuna mtu ambaye anapeleka chuki chuki, basi ni kitu ambacho kinauma sana. Wengi tunafahamu kwamba kumekuwa na stori nyingi sana kuhusiana na Diamond kuwa na mahusiano na wanawake tofauti, lakini pia kuna watu ambao yeye anawapenda, yani kuna wanawake ambao aliwapenda kweli kweli. Tukiongelea kwa upande wa Zari the Boss Lady, kwa upande wake alisema kwamba alikiri kabisa kwamba Zari the Boss Lady ndiye ambaye alikuwa anampenda sana zaidi kushinda yeye. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna anasema kwamba Diamond ndiye ambaye alimpenda, yani Diamond alimpenda sana Tanasha Donna, licha kwamba kulikuwa na stori nyingi kwamba watu wa familia ya mzee mzima Diamond walionyesha chuki binafsi kwa Tanasha Donna mpaka Tanasha kuamua kuondoka. Mara wakasema kwamba wamempokonya gari fulani hivi ambalo Diamond alimpatia Tanasha Donna kama zawadi. Mama Dangote aliweza kumpokonya Tanasha Donna baada ya Tanasha Donna kuamua kuondoka na kumwacha mzee mzima Diamond. Tanasha Donna kuondoka kwake ni kwa sababu ya vitu vingi ambavyo hakuvipenda katika familia ya mzee mzima Diamond. Yaani kwamba kuna vitu fulani ambavyo alionyeshwa akaona kabisa hapa hatutaweza kuendana kabisa. Hiyo ndio sababu ya Tanasha Donna kuweza kuondoka. Na baada ya kuamua kuondoka, basi Mama Dangote aliweza kuzuia gari ambayo alikuwa anaitumia Tanasha Donna na alipewa zawadi na mzee mzima Diamond. Hizo ndo story ambazo ziliweza kutrend katika mitandao ya kijamii na kila mmoja kuweza kuziamini kwa sababu ni story ambazo zilitoka kwenye vyanzo fulani kule Wasafi na watu wengi wakaamini kabisa kwamba habari hizi ni za kweli. Lakini pia baadaye Mama Dangote alizungumza na kusema kwamba ile gari ilikuwa ni gari yake, yani sio gari ya Tanasha Donna, ilikuwa ni gari yake ambayo alikuwa amenunuliwa na mzee mzima Diamond kama zawadi, lakini sio kwamba ni kweli aliweza kumpokonya Tanasha Donna na vitu kama hizo. Sasa tunafahamu kwamba kuna stori nyingi sana ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu. Tunafahamu kwamba ni watu ambao wamekuwa wakihusishwa kuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa baadhi ya watu wanasema kwamba Esma amekuwa akionyesha wivu kwa Zuchu, kwamba anamuonea wivu, yani anamuonea wivu kaka yake kuwa na mahusiano na Zuchu. Hiyo ni kwa sababu kumekuwa na stori nyingi ambazo zimekuwa zikihusishwa na hayo masuala ya Esma kutokuwapenda mawifi zake. Pindi tu ambapo anaona kwamba kaka yake wamewapenda zaidi mawifi zake, basi kwa upande wake anawaonyesha wivu ambao uko waziwazi kabisa. Yani kuna huyo mtu ambaye anakuonyesha tabia fulani hivi za ajabu ajabu, sio kwa kujificha, waziwazi kabisa, ili nawe uweze kufahamu kwamba bwana, hapa sipendwi. Kwa hiyo watu wengi wakadhani kwamba hiyo ndo sababu ya Zuchu kuweza kumfollow Esma, lakini kwa upande wa Esma anasema kwamba sio sababu hiyo wala hamna sababu hiyo, kwa sababu kwa upande wake alikuwa na mawifi wengi sana na walishawahi kumfollow, au sio? Ni kitu ambacho Esma ameweza kukizungumza. Sasa kwa upande wa mzee mzima Diamond anazungumza nini? Kwa upande wake anasema kwamba anampenda sana Zuchu na wala hata siku moja hajawahi kuingiliwa katika mahusiano yake kama jinsi ambavyo watu wengi wanaamini katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo wanakanusha kwamba lile swala la kwamba yeye anachaguliwa wanawake na mama yake au na Esma, anasema kwamba sio swala la kweli kabisa, kwa sababu kwa upande wake kwa umri ambao amefikia sio umri wa kuweza kuchaguliwa wanawake. Anasema kwamba hilo swala halipo kabisa. Lakini pia kuhusiana na ugomvi wa Esma pamoja na Zuchu, anasema kwamba hamna ugomvi, na kama ungekuwepo ugomvi basi kwa upande wake angekuwa anafahamu, kwa sababu ni watu wa karibu kwake na ni watu ambao anawathamini na kuwapenda kweli kweli. Kwa hivyo Diamond anamaanisha kwamba hamna ugomvi, na kama kungekuwa na ugomvi angekaa na Esma na kuweza kuongea naye kwamba inabidi amwachie mahusiano yake na asiyaingilie kabisa, kwa sababu ndiye ambaye anapenda. Kwa hivyo tunafahamu mapenzi ndivyo jinsi ambavyo alivyo. Wakati mwingine watu wanasema kwamba mapenzi ni upofu, kwa sababu unaweza kupenda sehemu ambayo unaona kabisa hii sehemu sio sahihi, lakini kwa sababu tu unampenda basi unampenda, na mwisho wa siku ndivyo jinsi ambavyo mapenzi yalivyo. Kwa hiyo kwa upande wa Diamond anasema kwamba hajawahi kupangiwa kuwa na mtu fulani, anapanga mwenyewe kwamba anahitaji kuwa na fulani, anahitaji kuishi na fulani. Ndivyo ambavyo ilivyo na hivyo ndivyo jinsi ambavyo inatakiwa. Na anasema kwamba kwa umri wake ambao anao hawezi kukubali kabisa kuweza kuchaguliwa kuwa na mwanamke fulani au kuishi na mwanamke fulani. Sasa hiyo ni story ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja kuweza kuizungumzia. Sasa nikupe nafasi tu ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma.